Yesu. Hai, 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 hai. Wacha tukupigia vigelegele ye. Piga vigelegele kwa Yesu.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Amen. Tunakuinua, tunakutukuza Yesu ni mfalme. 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 Wa mafalme, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana.
Yesu mikono, maana Yesu yupo hapa. Haleluya, haleluya. Hai, mpe Yesu na makofi kwa juu. Piga makofi kwa juu, mpe Yesu. Haleluya. Yes, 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 Yesu, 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 Mfalme, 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 Yesu, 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 Mfalme, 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 Haleluya. Haleluya. Asante mfalme wa wafalme, unatawala milele wewe. Peke yako unatawala, wala hakuna mwingine tena anaweza kukupiko. Wewe tu, wewe tu Yesu, unatawala milele na milele. Unatawala nafsi zetu na roho, unatawala miili yetu Yesu, unatawala duniani na mbinguni, unatawala. Hakuna kufanana na wewe, hakuna mwingine badala yako. Wewe ni wa milele na milele. Haleluya, haleluya. Hebu simama, nyosha mikono kwa Yesu, usalenda mbele za Mungu. Tunakwenda kumwabudu aliye hai milele. Asante Yesu.
Umetukuka juu ya mbingu Bwana. Umetukuka juu ya milima. Yesu tunakupa heshima
Umetukuka Yesu,
Bwana, tunapokuabudu Yesu tunakupa Rakarabasa,
tukuka Yawe, umetukuka Jehova. Wewe ni mwema, hakuna kama wewe, wastahili sifa Bwana.
Rekayabasarabakerebosa,
Ewe Mungu umetukuka.
Rekarabasayabokori. Umetukuka juu ya mbingu, umetukuka juu ya nchi, umetukuka juu ya mbingu za mbingu, umetukuka Bwana.
Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, umetukuka Yawe.
Tena wewe ni mtakatifu. Wewe Bwana umezungukwa na utukufu, umezungukwa na makerubi, umezungukwa na utukufu.
Randara sekekene mama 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 mama. Rebo koni mirima.
Wewe ni mtakatifu Bwana, umeketi mahali patakatifu, umeketi Bwana, Bwana, umeketi kwenye bahari ya kioo.
Rando kotele mama mama nikene mama mama mama. Ewe Mungu, ewe Mungu, umetukuka Yesu. Ewe Mungu, ewe Mungu, Mungu wangu,
Mkono wako ni mkono wenye nguvu zote. Uweza wako Bwana watisha kama nini.
ewe Mungu wangu. Yeah.
Wewe Bwana, matendo yako yanatisha. Ulitetemesha jangwa Yesu, ulipasua mwamba, maji yakatoka. Wewe ni Bwana wa amani.
Yes,
Yesu, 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 umetukuka.
Rabo, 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 rabo. Rikera mama sekretere beni mama ramanto beni moko ni mama rama ine ni mama sekretera la. Idere keni beni mama rama manikete ni mama sori na koni mama sekretere na ni mama ramanta labo. Ibone meni ma ya kene ne mama ni mama sekretere. Oh, Yesu wastahili heshima na utukufu. Oh, Rako Ramanike tayama Nikene mama mata Yesu astahili heshima na utukufu.
Wastahili Bwana. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka. Rabo sekenebe. Rakamama niketaya baka. Kanabo. Yandemene mo sabakanaba. Yenemo sababinimo. Oh. Rakamama namo sekene yandala katana baba. Indele katana baba baba sekatana baba.
Tunanyenyekea, tunakuabudu, tunasujudu mbele zako, tunanyenyekea, tunasujudu. Baba,
Rando, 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 Rika Rando ya kapa papa yendere ketere basa. We glorify you, Lord. We give you glory, Lord. Say. Randa la baba sekekene minimanta. Inemeni mama sekekene mo. Rabo karabo yene karabo yene ni baba seri. Yanda mani ketere bere. Rina mama ni ketere bere. Kaina mani. Yanda raman sarakerebere. Woine mani ketere bere bere. Kinini mama saraba bere kere bere bere. Wiri basalaba yandari meika tamama niketanta la koineme indele mama niketeibo saka ya manama inemele kaine minimo seka ya konta la koini manama indele meni maita la keni basala. Randori salababa yendere minimo yekeni minimo malama intelekeneme. Unaweza kunyoosha mikono yako juu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Anastahili sifa Bwana. Anastahili tukuzo Mungu wetu. Rakamene mera mama nekete yenene nini mose. Yandariketana mama niketere mosaya. Yandarike nini no mosaka no mama mama tarabo. Yenderika mama niketere. Nakatala mama mama.
Jione mdogo punde, jione mdogo punde mbele za Bwana. Shuka mbele za Mungu wa majeshi mwenye uwezo na nguvu nyingi. Randa raboko ni mama seke. Yuko kukuhudumia asubuhi ya leo. Hajawahi kukuacha, hajawahi kumwacha mtoto wake angamie. Hajawahi kuacha, hajawahi kuacha, hajawahi kuacha. Randa rakata mama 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 mama. Yere, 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 yere. Yere, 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 yere. Ikena mama nimo. La mama niketeta kanimi ni mama la manto le bobosere. Inelekene meneme yekeni mama la mama manike. Tafakari ukuu wake mwana wa Mungu. Nakupa nafasi, nakupa nafasi Yesu akuhudumie. Nakupa nafasi, nakupa nafasi. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Mimi nipungue na basaba. Yene mimi niko ni momosaka rando ribona ma. Rekene mene me. Rekesaka ya nama. Tumhitaji Bwana aongezeke ndani yetu, nguvu zake ziongezeke, uwezo wake uongezeke, mamlaka yake iongezeke, uwepo wake uongezeke. Rina masakatarama yandoribo rinemenemenebo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ine mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, nipungue. Maanisha, maanisha, maanisha. Makina, twende mwanangu, twende. Lamata labo. Rakama manikete. Paza sauti yako, maanisha, maanisha. Mimi nipungue. Haya. Rana mama niketelelelebo. Ine mimi nipungue Bwana. Mimi nipungue sana. Wewe uongeze. Ine nipungue mimi. Lakora mama niketeraba yekebo. Yesu uongezeke Bwana. Yeah. Ndani yangu mimi. Makrina uongezeke. La mama seketaya ba. Yakora matarabo. Yakemenima. Ori mama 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 mama. Yeketerere. Ongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Rana manterere. Hajawahi shindwa. Kwenye vita ulionayo yeye hajawahi shindwa. Kwenye vita ambayo adui ameitangaza juu yako yeye hajawahi shindwa. Kwenye ile vita ngumu unayoipitia hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Ni mwaminifu, yeye ni wa haki.
Hajawahi kushindwa. Mungu wetu hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Kana mana mene me, mana mene mene me, rekeni na mama nene mene mene, koi na mama mene mene me, kona mama mene. Hayale. Rakabama nikeserelata. Tuhudumie Bwana asubuhi ya leo. Baba, mimi siwezi peke yangu. Maelekezo yako ndiyo nayoyafuata Yesu. Maelekezo yako ndiyo nayoyatii Jehova. Maelekezo yako ndiyo ninayoyasikiliza Yesu. Rikamana moni mereketa ya masarara. Rekenine mini mama kote nekene mena mama nseketerara. Riakamama niketere. Rianda katine mene bobo sekere. Rando iketara mama niketere. There is the power of God. There is the power of God. There is the power of God. Rikebo, rekebe, rikaide, rikaide. I see the miracle. I see the miracle. Miracle. Rando, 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 Rando. The miracle of God. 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 Aya. Randa la mansara. Rekera manseketera. Riaboni mini mama sekeke tenema. Inderekeni mini mama ramaito ribona. Inderekeni momosaya. Ah. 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 Hatuna kazi nyingine kule mbinguni. Kazi yetu ni kuinama na kuinuka mbele za Bwana Mungu wa majeshi. Hatuna kazi nyingine kule mbinguni tukienda. Kazi yetu ni kuinama na kuinua kumshangilia Bwana Mungu Mwenyezi. Ah. Yendere momosa. Tuimbe wimbo huu wa mwisho. Randa la mama siketera. Rana maniketere momosa. Randa momo seketere. Rikoni maite. Orime. Milele. Ramanse. Yesu. Milele. Hey. Ah, ah.
Yandorika wano mona masa. Rakakana mama niketerelele. Rando inere momosa katanta labo. Rakonemi yandarikeme mini mansa la koraba. Rama inemele kene mini momosai. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Maana anastahili sifa na utukufu yeye peke yake. Yeye ni mweza wa yote. Anamiliki maisha yetu. Anamiliki uhai wetu. Yeye ni mweza. Yeye. Asante Yesu. Kurna mansara kataya. Sikiliza mwana wa Mungu. Naomba kama una nguvu zako simama. Simama alafu maanisha. Rakanda ramosa kataintelikaraba. Inerene mama seya rabo. Kuina ramamanike tanta la koraba. Maanisha mwana wa Mungu, kaa kwenye utulivu, kaa kwenye uwepo. Wakati ukuta wa Yeriko unaanguka, walikuweko watu ambao wamedhamiria mioyoni mwao. Wameuona ushindi kabla ya kushinda. Wanauona ushindi kabla ya kushinda. Wanaambiwa wazunguke ukuta wa Yeriko siku 7. Wanauona ushindi kabla hajawakuta ushindi, wanauona ushindi. Mioyo yao imejawa na imani kwamba tunashinda vita.
Ribo si karima mama.
What do you see, my friend? What do you see?
Mama mama si karibo.
What do you see, my friend? What do you see?
Mama ribo ribo si lima riko ribo bo si kari.
Randara kataya bano. Bartholomayo anaulizwa, unataka nikutendee nini? Yeye anaona kuona kabla hajapewa kuona, anaona kuona. Kanaramansa la karaba. Inderekere bobo saka kana mama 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 mama. Hiyo vita ulionayo haishindi ukuta wa Yeriko. Hiyo vita ulionayo haishindi ukuta wa Yeriko. Wewe unaona nini kwenye huo ukuta? Kwenye hiyo vita ulionayo unaona nini? Unaona nini? Unaona nini kwenye huo ukuta? Je, kuna njia unayoiona au la? Rindarakapa yanda labo. Indereketa la mama labo sakata la baba. Yenderakaba ile libobo sala la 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 la. I see the miracle of God. There is a many miracle. Rikapaya baine reketala esala. Kanaramamasa. Yandarakapa painde rikaraba. Yendereketele. Hai. Siku ya kwanza wanazunguka ukuta wa Yeriko, wanaona hola. Siku ya pili wanaona hola. Siku ya tatu wanaona hola. Siku ya tatu wameambiwa wazunguke ukuta mara 7. Wazunguka mara ya kwanza hakuna kitu. Mara ya pili hakuna kitu. Mara ya tatu na ya nne hakuna kitu. Ya tano na ya sita hakuna kitu. Ya saba wanaambiwa wamshangilie Bwana. Wanaona ukuta unaanguka. Uko ushindi kwenye kuona sawa sana vile anavyoona Bwana. Ra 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 ra. Indererebo saka ba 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 ba. Indererebo hori anamanto rabasa yendereke kene mama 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 tanamanterelekete ranamomosika tarabo rianda mama niketere kainta la korama indererebo sakayanda rabo inderekeni mini mama ramanto likenama inderekekene mini mama saya kainama. Nyosha mikono yako juu. Ee Yesu, Kwa nguvu zako ukuta wa Yeriko ulidondoka. Tazama mikono hii ya wanawake na wanaume wameinyosha kwako kwa ishara ya kusarenda, ya kwamba wewe ndio uwaye jemedari wa vita mbele yao. Wape kuona kama vile unavyoona wewe Bwana. Wewe uliona ushindi kabla ya kushinda. Wape kuona ushindi kabla hawajashinda. Maana vita si yao, vita ni yako e Bwana Mungu wa majeshi. Karamama kantore karaba. Kila vita inayokunyemelea, vita iliyoandaliwa, vita ambayo umepigana nayo kwa miaka mingi, leo hii, leo hii, leo hii hiyo vita inakoma. Leo hii hiyo vita inakoma. Leo hii hiyo vita inaisha. Hiyo vita si yako, ni ya Bwana. Hiyo vita leo inakoma. Be serious. Maanisha, maanisha mwana wa Mungu. Maanisha, maanisha, maanisha. Kainerina mama seke tera tarakoraba. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyoinuka, kila madhabahu iliyoinuka kupambana na wewe, kila madhabahu iliyoinuka kupigana na wewe, kila madhabahu iliyoamshwa ishindane na wewe, hiyo madhabahu leo, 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 ona ushindi kwenye hiyo madhabahu inayokutesa leo, leo, na wala si kesho, leo. Kandaraka papa rika kandaraka papa tini mimosaya randa rakori mama niketere la wakoni mama lamato indereketeri la mama saka yanda rakora mama inderere mosaka rakori ni mosai ha rando rika mama sike arakata la mama sorianda rini momo seketeriro rini ni momo saika indere ni momo sai korimoni mai tara katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Liko rama masike riando kanda ramoni mama niketere laita orira sarakataya orira yenderila bobo sorianda. Sante Yesu, asante Mwokozi, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Kora rabasikatai. Tuna dakika chache sana. Natamani Mungu anipe neema nikupitishe kwenye maeneo matatu tu ambayo adui ana vita na wewe. Maeneo matatu ambayo adui ana vita na wewe. Ukishinda vita kwenye hayo maeneo matatu, unatangaza ushindi. Ukishinda vita kwenye maeneo hayo matatu, unatangaza ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18, tuanzie hapo. Taenda kwa haraka sana kwa sababu muda umeenda, na mimi naamini Mungu amekuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ambavyo nimesikia tufanye, nami nimefanya. Ninaamini kwamba Mungu kuna kitu amefanya kwako. Amen. Hallelujah. Luka 18 mstari ule wa 35, 18:35 inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, Mtu mmoja kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Haleluya. Haleluya. Anko, anko, amen. Nataka tutafakari vitu vichache kwenye eneo hilo. Maeneo ambayo adui anaweza akapigana vita na wewe. Eneo la kwanza, unaona nini kwenye kile unachokiona? Unaona nini? Unaona nini? Yaani kwenye mtazamo wako, adui anapigana na wewe kwenye mtazamo. Akikushinda kwenye kutazama kwako, basi vita yako umeshindwa. Lakini ukimshinda unapotazama, ukimshinda, basi umeshinda. Haleluya. Ukimshinda kwenye kutazama. Bartholomayo haoni. Macho haya ya damu na nyama hayaoni. Lakini macho yake ya ndani kuna anachokiona ambacho wengine hawaoni. Adui anapigana sisi kwenye maeneo namna ya kuona kwetu. Tunaonaje? Yesu anamuuliza Bartholomayo, wataka nikutendee nini? Wataka nikufanyie nini? Bartholomayo anaona kuona. Wakati wengine wanaona kwamba kana kwamba wataka achukue sadaka ambazo Yesu anazipewa. Wakati wengine wanaona kwamba anamgasi Yesu, anamsumbua Yesu. Wakati wengine wanaona kwamba huyu mtu hastahili kusikilizwa na Yesu. Lakini anachokiona Bartholomayo, anaona kukutana na Yesu na anaona kuona kwake kupitia Yesu. Mwana wa Mungu, wewe unaona nini? Kwenye namna yoyote, kwenye hali yoyote unayoipitia, wewe unaona nini? Macho yako yanaona nini? Kwa hiyo eneo ambalo adui anapigana vita na sisi, anatamani tusione vile ambavyo Mungu anaona kwetu. Kila mwanadamu, awe mwanamke awe mwanaume, Mungu anamwazia wazo jema la amani ambayo linampa matumaini siku zake za mwisho. Mawazo anayoyawaza kwetu ni mawazo ya ushindi, ni mawazo chanya, Ni mawazo ya kustawi. Anavyotutazama anatuangalia katika namna ya kushinda, kwamba sisi ni washindi, kwa sababu mimi nimeshinda tena zaidi ya kushinda. Kwa hiyo anauona ushindi kwetu kwa sababu yeye anaishi ndani yetu. Lakini wewe uliyembeba huyo aliyeshinda kaburi, aliyeshinda mauti, aliyeshinda kudharauliwa, wewe ndio umembeba, unaona nini? Je, ni kweli unaona kwamba huo ukuta ulioko mbele yako unaweza kuanguka? Hiyo vita imeisha? Unaona kwamba hiyo vita imeisha? Unaona nini? Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, katika kuona, baada ya kuona panajenga imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona chanya, unapoona kustawi, unapoona kufaulu, unapoona kuinuliwa, unapoona kubarikiwa, kuna kujengea imani. Lakini adui halali anapigana na imani yako. Anapigana na imani yako, anataka usiamini. Anataka usiamini. Anataka imani yako iwe, yani usiwe na imani kwa Mungu unayemwabudu, kwa Mungu uliyembeba usiwe na imani naye. Yaani usiamini kile ambacho Mungu anakifanya kwako. Usiamini ule uweza wa Mungu ambao Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Vita yake anaitangaza kwenye kuamini kwako. Anapigana na wewe ili usiamini. Anapambana na wewe ili usiamini. Imani yako itindike. Imani yako itindike. Anapigana na wewe kwenye eneo la imani. Bartholomayo moyoni mwake anaamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nikikutana na huyu mwanaume Yesu, huyu ambaye wakati unakuja kaburi halimwezi, huyu ambaye wakati unakuja mauti haimwezi, huyu kwake huyu mimi napata kuona, anaamini. Waliotangulizana na Yesu wanapigana na kuamini kwake, wanasema hauwezi, haiwezekani kuonana naye. Yaani wanamfanya akate tamaa, imani yake itindike. Lakini Bartholomayo anaendelea kung'ang'ana mbele za Mungu wa majeshi kwamba Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anakita imani yake kwa Jehova, anakita imani yake kwa Mungu mwenye nguvu na uweza. Mara ngapi umeingia kwenye vita, mwana wa Mungu? Imefika mahali mwana kwamba basi tena haiwezekani tena, hili jambo siwezi tena, imani yako imetindika, adui amekupiga. Leo Mungu wa majeshi, Mungu mwenye uweza akurejeshe kwenye imani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Na vitu hivi, mtazamo na imani, ukikaa navyo vizuri, ukiona mambo kwa chanya, ukimshinda adui kwenye kuona kwako, kwenye mtazamo wako, basi jua kwamba imani yako nayo inaimarika. Na adui alivyo, akikukosa kwenye kutazama, anakutafuta kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikukosa kwenye, yani ukimshinda Anakutafuta kwenye kuamini kwako. Halo? Unaona ushindi sawa, unaona utajiri sawa, unaona duka sawa, lakini anakimbilia kwenye imani. Wewe umemshinda kwenye mtazamo. Vita ya huko hakuwezi. Unatazama mambo kwa mambo ya juu, yani unaona mambo kwa mtazamo wa juu, mtazamo wa chanya, mtazamo wa kufaulu, sio wa kuferi. Anasema amenishinda kwenye engo ya mtazamo, namsubiria kwenye imani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye imani namsubiri huko. Kampuni, anatazama kufungua kampuni, anatazama kufungua supermarket, anatazama kununua gari. Sawa, kwenye mtazamo amenishinda, tunaenda kwenye imani. Sema ameenda kuulizia kununua gari la kufanyia biashara ni milioni 100. Anasema hivi ni kweli gari linaweza kupatikana, lakini nilipoulizia milioni 100, kweli naweza milioni 100? Anaanza kupiga na wewe kwenye kuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Lakini mwana wa Mungu, ukitazama katika namna ya chanya, namna ya kustawi, namna ya kufaulu, na imani yako uikite kwenye namna ya kuamini kwamba inawezekana, kwa kuwa yuko Mungu ambaye anakushindia, sio wewe. Bartholomayo anaona kuona na anaamini kwamba ataona. Kwa nini? Kwa sababu sio anajionyesha yeye mwenyewe, yuko Jehova anayempa kuona. Ukuta wa Yeriko, wanaotafiti mambo wanasema ni upana wa kupita magari 4, lakini wanaambiwa wasichukue mabomu, wasichukue chochote, wao kazi yao wauzunguke ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo uwe na mtazamo chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo mtazamo chanya ukujengee imani wa kuangusha huo ukuta. Sawa mwana wa Mungu, eh? Haleluya. Yaani sawa, ukuta unaweza kudondoka. Mtazamo wako ni kwamba ukuta utadondoka, lakini tunaingia kwenye imani. Ukuta ule udondoke, unapoutazama ni kwa mabomu, kwa vulipuzi, ulipuliwe. Lakini unaambiwa yani wewe zunguka tu huku ukimsifu Mungu, alafu ukuta utadondoka. Anasema da, hivi katika silaha ambazo Mungu hajaziona kunipa, hii nayo ni silaha hii. Adui anapigana na imani yako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini wana wa Israeli, jeshi la Israeli, wao wamekaa kwenye mtazamo chanya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutazama kwamba watauangusha ukuta, na silaha waliopewa wanaiamini kwamba ina uwezo wa kuangusha ukuta. Silaha ya kuimba na kuzunguka ukuta mara 7 wameiona ni silaha ambayo wanaiamini kwamba ni silaha inayoweza kuangusha ukuta. Wanamshinda adui kwa silaha ya kuzunguka na kuimba. Wanauangusha ukuta kwa silaha ya kuzunguka na kuimba. Lakini kilichoangusha ukuta sio kuzunguka ukuta na kuimba. Imani yao ndani yao imethibitika. Wamemshinda adui kwenye eneo la kuamini. Wanaiamini silaha walionayo. Wanamwamini Mungu aliyewapa maelekezo.
Mwana wa Mungu, kwenye vita unayopitia au utakayopitia, tazama katika namna ya chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui asikuyumbishe, adui asikutatanishe. Simama kwenye mtazamo thabiti, alafu jenga imani yako kwenye kile unachokiona, na mwishowe ingia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tamka. Unataka nini kitokee? Bartholomayo anaingia kutamka. Maandiko yanasema leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupewa haki yenu. Maana ya leteni ni unatamka, unawasilisha. Sio tu unaenda, we Mungu wajua, Mungu we wajua, we Mungu we unajua, Mungu unajua, we unajua, unajua Mungu, najua nini? Nimekwambia lete hoja zenye nguvu. Bartholomayo anaulizwa unataka nini? Yesu hakujua kwamba hakujua anachokitaka Bartholomayo, alikijua, lakini aitaka atamke kwa kinywa chake anachokitaka. Na hapo ndipo pia adui anapigana vita na sisi, kwenye kutamka, kwenye kutamka. Matamshi yanatupa ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maeneo haya matatu ukiyatafakari, alafu ukisimama kwenye hayo na ukaishi na kutembea kwenye hayo, adui ataleta vita, lakini ushindi wako uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe sio mnyonge, na adui anamwonea mtu mnyonge, mtu asiyejiweza. Sawa eh? Wewe sio mpungufu wa imani, imani yako imeimarika. Na adui anamwonea mtu ambaye imani yake imetindika. Adui anamwonea mtu ambaye matamshi yake ni matamshi ya kujidharau. Unaonaje wale 12 waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi? Bwana Yesu asifiwe. Wawili wanasema msiogope, maana hawa ni chakula kwetu. Mungu aliyetutoa Misri amewatiisha chini yetu, wamelegea, tutawapiga. Mungu aliyetupa nchi hii anatupa na kumiliki nchi hii. Maneno yao wanayoyatamka ni maneno ya ushindi, lakini wale wengine wanasema tumejiona kama panzi. Wale watu ni majitu makubwa sana, hatuwawezi jamani, hatuwawezi wale watu. Shika kama unanielewa mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona nini? Unatamka nini? Daudi anatamka kwa Goliath wa Gath. Anasema wewe unanijia kwa mfumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliotukana majeshi yake. Na hiko kichwa chako leo nitakikata. Anatamka ushindi, ananena ushindi. Kilichomuua Goliati sio kombeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani ya Daudi kupitia silaha aliyoitumia, kwamba ndani ya silaha hiyo yuko Mungu anayeweza.
Lakini Daudi ameuona ushindi kabla ya kushinda. Hakuangalia umri wake, amemwangalia Mungu aliye ndani yake. Walipozoofisha mtazamo wake kuona ushindi kwamba wewe hauwezi, kijana mdogo mwekundu, wewe kijana bado tu kijana hauwezi, huyu ni wa vita muda mrefu, wanazoofisha mtazamo wake. Lakini Daudi ameng'ang'ana, anasema sikilizeni, nimekutana na dubu huko njiani, nikampiga, nikamrarua vipande vipande, na leo hii niko salama. Nimekutana na simba, nikampiga, nikamrarua vipande vipande, leo hii niko salama. Huyu asiyetahiriwa, huyu. Mtazamo wa Daudi unakuwa thabiti. Mtazamo wake unamjengea imani ya kumwangusha Goliati. Haleluya! Kwa hiyo adui anapigana na wewe vita kwenye maeneo haya matatu: namna ya kutazama kwako, namna ya kuamini kwako, na namna ya kutamka ushindi kwako. Ni mwaka wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, imarika kwenye mtazamo. Imarika kwenye mtazamo. Imarika kwenye imani. Imarika kwenye kutamka mambo chanya. Usisubirie mtu akutamkie, usisubirie mtu akutazamie, usisubirie mtu awe imani kwa badala yako. Simama wewe mwenyewe thabiti kwenye maeneo hayo matatu. Mshinde adui kwenye maeneo hayo matatu, utauona ushindi kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako mahali uliko. Ramosa katara baba sikete. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani afanye na wewe. Na mimi sijui, lakini Mungu anataka kitu afanye na wewe. Yawezekana kwenye namna ya kutazama, yawezekana kwenye namna ya kuamini, yawezekana kwenye namna ya kutamka. Haujawahi kujitamkia mambo mazuri. Haujawahi kujitamkia mafanikio. Kila wakati unasema ndo hali yangu hii. Lakini yuko Mungu ambaye mauti haikumuweza. Yuko Mungu ambaye kaburi halijambana tena. Walikuta tu sanda, hata mfupa hawakuuona. Ameketi mkono wa kuume Mungu Baba. Imani yetu imejengwa katika yeye. Mtazamo wetu tunatazama katika yeye. Amen. Tunatamka ushindi kwa sababu alishatuambia duniani mnayo dhiki, lakini mimi kwa kuwa mimi nimeshinda ulimwengu na mambo yote, na nyinyi mtashinda. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe. Ramamanimo diwa niwe. Oh, wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni oh, ni wewe Bwana, ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe, we Bwana Yesu Jehova, abudiwa ni wewe Baba, wa kupewa sifa, pewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni oh, Mwenye nguvu na uweza ni Jehova wa kupewa sifa. Yeah. Yahweh, heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wewe utupae mtazamo chanya na imani yetu ikawa thabiti, tukatamka maneno ya ushindi. Ndani yetu unaishi, ndani yetu unaishi, kama ulivyothibitika wakati wa kuabudu, wakati wa sifa, ukathibitike saa hii, e Bwana Mungu wa majeshi, kwa mwanamke huyu na kwa mwanaume huyu. Thibitika Bwana katika namna ya kutazama, katika namna ya kuamini, katika namna ya kutamka maneno yaliyo chanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Inakusihi Mungu Baba, inakusihi Mungu Mwana, inakusihi Mungu Mtakatifu, tawala katikati ya kila mwanamke huyu na mwanaume huyu. Muongoze, muwezeshe, muinue, muimarishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mpe kushinda kwenye mtazamo, mpe kushinda kwenye imani, mpe kushinda kwenye kutamka maneno chanya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunao kila sababu ya kusema asante Mungu wetu, kwa maana Bwana umekuwepo katikati yetu tangu tulivyoanza ibada hii asubuhi. Tunakushukuru Mfalme mwema, e Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana uliyemtumia asubuhi ya leo. Naachilia neema zaidi juu yake Mfalme, mlinde e Bwana, na kataa roho za malipizi na kila nguvu za kuzimu zitakazoinuka juu yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali Mungu namfunika kwa damu yako ya thamani, yeye na familia yake e Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu kwa maana Mungu umekuwa katikati yetu. Tunakushangilia Bwana, tunakupigia na makofi. Asante Jehova Shalom, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Amen. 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 Shalom mwana wa Mungu. Shalom. Amen. Basi tusikilize matangazo. Tangazo letu la kwanza, nakaribisha kama kuna wageni. Kama wewe mgeni umetutembelea siku ya leo na ni mara yako ya kwanza au ulisafiri, naona kuna mgeni yuko pale. Na leo mic inaleta shida kidogo. Fundi mitambo.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Mwangata, natokea Kange.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peace Boniface, natokea mkoa wa Kagera. Kwa huku Tanga niko pale bandarini kama safety officer. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness Yohana, natokea pale TIA.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Ngwala, natokea pale chuo cha TIA.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kimani Mahadi na nipo pale chuoni TIA.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Severini, nimetokea pale chuoni TIA.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Masulino Pasco Shindai, nimeokoka na mpenda Yesu, natokea pale TIA.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jumanne Petro, natokea TIA.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Paul, mwanafunzi kutoka TIA.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Isaya James. Mmempendeza Mungu siku ya leo kama wanachuo wa TIA kuja kumsapoti mchungaji wetu na kumtia moyo mlezi wetu mchungaji Mika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la pale. Mungu awabariki sana.
Amen, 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 amen. Karibuni sana wageni wetu. Basi naomba mzee wa kanisa, mzee Sakala, simama. Mara baada ya ibada basi tutakutana na wageni. Kwa wageni mtamuona mzee wa kanisa huyo, atawapa utaratibu wa kanisa. Sambamba na hilo basi nikaribishe wanaotaka kutoa shukrani. Kama unakuja kutolea Mungu shukrani, naomba uje mbele. Wanaotaka kumshukuru Mungu pamoja na familia ya Gillian Tewaji.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom, shalom. Basi imeandikwa katika Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Nimesimama hapa na kiongozi wangu Elia Mwekwa kwenye upande wa wanandoa chini ya miaka 45, tukimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya katika umoja huo. Tunashukuru Mungu sana, tunamrudishia heshima na utukufu kupitia wachungaji wetu, namna ambavyo ameendelea kuwa pamoja na sisi, ambavyo hata mkesha wa Ijumaa ulikuwa ni wa kipekee sana. Mungu alituhudumia kwa namna ambavyo kwa yule ambaye alishiriki, kila mmoja ana ushuhuda kwa yale ambayo aliendelea. Kwa hiyo tunamshukuru.